Mwili wa Daktari Dismas Domic mwenye umri wa miaka 32, mkazi wa Ulyankulu mkoani Tabora, umekutwa ukiwa na dripu yenye dawa ambayo haijafahamika, ikiwa ni baada ya daktari huyo kutuma ujumbe kwa mkewe ukisema ya kuwa muda mfupi baadaye hatakuwa duniani na anaomba asamehewe. Nisamehe sana, baada ya dakika chache sitakuwa nanyi duniani. Simamia kila kitu nilichokianzisha. Pesa zote zipo kwenye akaunti ya CRDB na watoto wasome kwa heri. Ni nukuu ya ujumbe uliotumwa na Dr. Dismas kwa njia ya mtandao wa WhatsApp. Jeshi la polisi nchini limethibitisha kuwepo kwa tukio hilo na limesema Dismas ambaye alikuwa anafanya kazi kwenye kituo cha afya Ulyankulu mnamo Septemba 2 mwaka 2024 alimuaga mkewe na mkuu wake wa kazi ya kuwa anaenda Tabora kushughulikia akaunti yake ya benki iliyokuwa na changamoto na angelirejea Septemba 3 mwaka huu. Aidha, jeshi hilo limeongeza kwa kusema Septemba 4 mwaka 2024, daktari mkuu wa kituo hicho cha afya aliambatana na mke wa Dr. Dismas na walifika kwenye kituo cha polisi na kutoa taarifa ya kutokuonekana kwake, na tarehe hiyo hiyo Dr. Dismas alituma ujumbe huo kwa mkewe ukiwa na ombi la msamaha na maelekezo kuhusu akaunti ya benki na watoto. Hata hivyo, inaelezwa ya kuwa baada ya ujumbe huo kutumwa, simu ya Dr. Dismas haikupatikana tena hadi mwili wake ulipopatikana huko eneo la Kombo Masai, kata ya Malolo, mkoani Tabora. Kadhalika, jeshi la polisi limesema katika uchunguzi wa awali imebainika Dismas kwa nyakati mbili tofauti alishajaribu kujiua. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.